Ndugu zangu wapendwa, hapa nikiwa mitaa fulani Moro Town, maeneo ya Displini kitengo. Hii ni taasisi kubwa, nikiwa na vijana wenzangu hapa, vijana ambao wapo ni jumuiya ya taasisi ya Displini kitengo, tukiwa na jamaa kibao, kila mmoja atajitambulisha kwa jina lake. Tukianza na ndugu yangu hapa. Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Safi safi, inakuwaje?
Kama kawaida, vipi?
Safi. Kwa majina sijui mwenzangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Baba Zuchu.
Baba Zuchu. Wewe unajishughulisha na nini hapa Displini kitengo?
Shusha na boda boda.
Wewe ni bodaboda. Shukrani sana.
Baridi kama kawaida.
Harakati vipi? Asamani bwana, simu zangu ndugu yangu unaitwa nani?
Jebasoni maestro.
Jebasoni Maestro. Unajishughulisha na nini hapa Displini kitengo?
Mi hapa kazi zangu kidogo sasa hivi zimesitasita kwa muda huu sina kazi. Pikipiki yangu limekamatwa lipo ndani.
Kwa sasa ila hauna kazi au sio?
Sasa hivi sina kazi.
Ndio, ndio. Kwa hiyo wewe ni mmoja mwanachama wa hii taasisi ya Displini kitengo.
Displini kitengo hapa.
Poa poa, shukrani. Inakuwaje kiongozi?
Wa show kali.
Ile ile.
Yaani iko poa.
Harakati nasemaje?
Ngoja la bless.
Au sio? Sijui mwenzangu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jafeti Kirungu wa mashine.
Jafeti Wewe ni nani hapa kati ya taasisi ya Displini kitengo?
Kirungu wa mashine. Taasisi hapa Displini kitengo, nipo hapa kama dereva bajaji.
Vipi kiongozi, nakuaje?
Kama kawa mjomba.
Harakati vipi?
Show kali baba.
Au sio? Mambo mengine yanasemaje?
Kama kawa.
Sijui mwenzangu kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Yogo 26.
Yogo?
Yogo 26.
Wewe ndio wale watu wa kurukaruka au ndio nini?
Hapana, sisi ni boda boda tu mjomba.
Na wewe ni boda boda. Kwa nawe ni mwanachama mmoja wapo wa taasisi ya Displini kitengo.
Ni mwanachama wa taasisi ya Displini kitengo.
Unaambia nini watu ambao wapo katika taasisi hii?
Ninachowaambia vijana wenzangu hapa katika taasisi yetu, utulivu na amani.